Unajua kila kitu ambacho Mungu amekupa ni kwa neema yake. Unaweza ukapambana kufanya kazi ya shamba, lakini Mungu asilete mvua, hauangulii chochote. Unaweza kupambana katika biashara kila inapoitwa leo, lakini Mungu asikuletee wateja, wateja wasije wakafanya mambo mazuri. Na unaweza ukapambana na vitu vingi, lakini mkono wa Mungu usiposimama hauwezi kupata faida. Bwana Yesu asifiwe.
Si mara ya kwanza kunihudumia, wala si mara mbili kunitendea. Si mara ya kwanza kunihudumia, wala si mara mbili kunitendea. Si mara ya kwanza, si mara ya kwanza kunihudumia, wala si mara mbili kunitendea. Si mara ya kwanza kunihudumia, wala si mara mbili.
Kutoka katika kitabu cha Malaki sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 7 mpaka 12. Neno la Mungu linasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema BWANA wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini mimi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema BWANA wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha, au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha majani yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema BWANA wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema BWANA.
Oh yeah. Viongozi wa Tanzania, zidi kuwatetea na kuwapa hekima ipasayo kuongoza. Baba tawala nchi yetu Bwana, linda mipaka yake. Tunaomba amani
Mungu, asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemwandaa kwa siku ya leo, na asante kwa ajili ya somo ambalo umemwandalia kwa siku ya leo. Ni wewe peke yako Mungu ukapate kudhihirika, Mungu ukapate kuonekana.
Somo letu ambalo tumeanza nalo na tumekuwa nalo na tutakuwa nalo mwaka huu kama ambavyo tumekuwa tukisoma katika Samueli ya kwanza sura ya 15 na mstari wa 22 ambao uko pale kwenye karatasi yetu pale. Lakini tumetembea na wazo la kumtii Mungu na kumtegemea. Bwana asifiwe. Kutii na kumtegemea nani? Kumtegemea Mungu. Hili ni wazo ambalo ni wazo letu la mwaka 2025, na tutamani tupite katika maeneo mbalimbali, na tumeshaanza tangu mwezi wa kwanza, na leo tunataka tuzungumze kupitia maneno ya Nabii Malaki. Eneo ambalo tunazungumza leo ni kumtii Mungu katika swala la uwakili wa mali. Bwana asifiwe sana. Kumtii Mungu katika swala la uwakili wa mali. Sijui kama unaelewa nayo hii ni ajenda. Mtu mmoja akakutana na Bwana Yesu katika Agano Jipya, akamuuliza swali, Bwana, nifanyeje ili nipate kurithi uzima wa milele? Akamwambia, shika amri. Akajua labda kuna amri mpya. Akauliza, zipi? Akamwambia, usiue, usizini, usishuhudie jirani yako uongo. Akasema, haya yote nimeyashika tangu utoto. Yaani ni mwanasheria, anatunza amri za Mungu. Na Yesu alipomtazama anasema kweli kwamba haibi, hafanyi hivyo, hafanyi hili wala lile katika amri, lakini akagundua mapungufu ya yule kijana kwamba alikuwa kijana tajiri mwenye mali nyingi, na shida yake ilikuwa swala zima la kutumia hiyo mali zake kumpa Mungu. Na sasa alipomtazama Yesu akamwambia, fanya jambo moja, nenda uza ulivyo navyo vyote, alafu wape maskini, alafu njoo ufanye nini? Unifuate. Aliposikia hivyo kijana alikasirika, akaondoka kwa huzuni kubwa. Akaona mambo haya sasa, nani anaweza kuyafanya mambo kama haya? Yaani swala la mali ndio ilikuwa issue. Kwa hiyo katika swala zima la kutoa, kijana alikuwa bado hajapona. Ameshika amri 10 za Mungu, lakini swala la kutoa pesa, kutoa mali yake hata iweze kufanya kazi ama kuwasaidia watu wengine walio wahitaji, kwa sababu Mungu ameweka jambo kubwa sana kwa watu wanaitwa wasiojiweza, wale watu wanaitwa masikini. Na akasema kwenye mistari maneno haya kwamba amhurumiaye masikini amemkopesha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa anatafuta namna ambavyo tu, yani uwezo wa moyo wa ukarimu wa kuweza kumsaidia mtu ambaye hana kitu, ni mhitaji. Akasema huo ni moyo wa kimungu, na kwa sababu hiyo wale wote wanaomcha Mungu wanapaswa kufanya. Kijana alikuwa hafanyi hivyo, pamoja na kuwa na mali nyingi, kujilimbikiza mali nyingi, lakini hakuweza kufanya hilo, na haya ndiyo yalikuwa mapungufu yake katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Tunaposoma leo katika kitabu cha Malaki sura ya 3, tuzungumzie eneo la mali, eneo la pili katika kumtii Mungu kwa mtu Mkristo ama mcha Mungu. Kumtii Mungu kwa mali tulizo nazo, baraka tulizo nazo, kuwa na uwezo wa kumtumikia Mungu pamoja na baraka ambazo Bwana ametupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kila kitu ambacho Mungu amekupa ni kwa neema yake. Unaweza ukapambana kufanya kazi ya shamba, lakini Mungu asilete mvua, hauangulii chochote. Unaweza kupambana katika biashara kila inapoitwa leo, lakini Mungu asikuletee wateja.
Wateja wasije wakafanya mambo mazuri, na unaweza ukapambana na vitu vingi, lakini mkono wa Mungu usiposimama hauwezi kupata faida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi ya hayo, moja ya mambo muhimu sana kwenye maisha yetu ni juu ya afya zetu. Wanasema uzima ni mtaji, si ndio? Unajua nani anayehangaika na uzima wako kila sekunde na kila siku na kila juma, halafu mwaka mzima? Ni Mungu yule, na anakukirimia jambo kubwa sana, na hilo ndio mwanzo wa kila kitu. Hauwezi fanya kazi kama hujiwezi, hauwezi fanya kazi kama akili yako imeharibika, hauwezi kufanya kitu chochote. Na nakutana na mtu mmoja Mikwambe hapa. Kwa hiyo uzima wa mwili, uzima wa afya ya mwili, uzima wa afya ya akili ni Mungu ambaye anasimama. Kama si Bwana hakuna hata wakati mmoja. Ndugu yetu mmoja ambaye kwa kweli tumekuwa fanya kazi yake sawa sawa, yuko mzima, ikaingia kisukari, kisukari ikaharibu mwili wake mpaka daktari wakasema tunakata mguu, akasema a. Madaktari nao wanafika mahali wanashindwa, wanaamua tu ambapo sio, kwa sababu walimrecommend akate mguu, mpaka leo anakaribu mwaka mzima na hajakata mguu, na mguu umeendelea kuwa sawa sawa angalau kuliko ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mambo yanaenda, afya ingi uko hapo, na uzima ule ulionao ni neema ya Mungu, na hauna sababu yoyote ya kusema usimtumikie Mungu wako kwa kutumia rasilimali au mali ama vitu ulivyo navyo, kwa sababu Mungu.